Nachukua nafasi hii, mpendwa mtazamaji, nikukaribishe katika masaa haya ya tafsiri ya ndoto yako, ukiletewa nami Mchungaji Peter Shammah Njihia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa uzima na pia kuweza kukupa uzima hata nawe pale ulipo. Najua kwamba unabarikiwa na masomo ambayo tunajifunza haswa kuhusu ndoto. Sasa nataka niweze kuingia sehemu ya pili ya mafunzo kuhusu ndoto ya kula. Nilisema kwamba nita break katika vipengele tofauti tofauti, itakusaidia kuelewa nini maana ya kuota unakula. Kama vile nilivyosema katika kipindi kilichopita, sio ndoto yote ya kuota unakula ni mbaya, sio ndoto yote unaota ukila ni mbaya, hapana. Ila kitu tunaangalia, umeota ukila nini, unakula na watu gani, na unakula kwenye mazingira ipi. Hiyo ni vitu vya maana sana. Kwa hiyo leo hii nataka niingie sehemu ya pili. Kama umewahi ota ndoto hii, unaota ukila mboga, unaota ukila mboga, yani vegetables, ni nzuri ndoto hiyo. Hiyo ndoto ni nzuri, ni ndoto ambayo Mungu anakuzungumzia kwamba unahitaji kuendelea kutafuta knowledge, yani ufahamu. Unahitaji ufahamu. Kama ulikuwa umeota ndoto hii, labda kuna mambo ulikuwa unapitia, changamoto kwa biashara, changamoto kwenye huduma, changamoto katika eneo tofauti tofauti ya maisha yako, basi Mungu anakuambia unahitaji kutafuta ufahamu, yani knowledge. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 2 na mstari wa 12 kuendelea, Danieli alikataa akasema, sisi hatutakula chakula cha kifalme, mtupe mboga. Na walipewa mboga, wakaja kutokezea wanaufahamu wako sawa kabisa. Kwa hiyo ukiota na mboga ni ndoto nzuri, unahitaji knowledge. Ndoto nyingine, ukiota unakula maharage, ndoto yote unayoota ukila maharage, watu wengine husema kwamba ni uchawi, inasema ni uchawi, ila katika percentage kidogo sana, sio yote inasimamia uchawi, ila Mungu anakuzungumzia unapoota unakula maharage, unapika maharage, basi Mungu anakuzungumzia unahitaji kuwekeza. Yaani unahitaji, hii ni investment, unahitaji kuwekeza kwenye biashara, unahitaji kuwekeza kwa jambo fulani unalolifanya. Kwa hiyo unahitaji kuweka bidii kabisa, wahitaji kutia bidii kwa kile unachokifanya kama unahitaji kupata mafanikio ama faida ya kile unachotarajia, matokeo yani. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia unapoota na maharage, inasimamia investment, kule kuwekeza, unahitaji kuwekeza. Na wakati mwingine pia Mungu anaweza kuwa amekuletea ndoto hii, maana ulikuwa na tashwishi, una wasiwasi, unashindwa utafanyaje. Basi Mungu anakueleza kwamba huo ndio muda mwafaka, ndio muda unaofaa wa wewe kuweza kuwekeza. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kuweza kuzingatia. Ndoto nyingine ya kuota unakula, ukiota unakula then unatapika, unaota ukila the same time unaona ukitapika, basi ndoto hii Mungu anakuzungumzia. Ndoto hii sio nzuri. Ndoto hii Mungu anakuambia kwamba umeingiwa, umepagawa na roho ya ulafi. Kuna roho ya ulafi. Ukiota unaona unakula na unatapika the same time, ni roho ya ulafi. Mungu anakuzungumzia umeingiwa na roho ya ulafi. You need, unahitaji kuwa makini sana. Ndoto nyingine ni pale unapoona unalazimishwa kula. Unalazimishwa kula kitu ambacho haukipendi, chakula ambacho haukipendi. Kama umeota ndoto hii unaona walazimishwa kula chakula usichokipenda, basi inakuonyesha kwamba kuna mtu anatafuta kuchafua mawazo yako na habari mbaya. Kuna mtu anataka kuchafua hisia zako, anataka kukuharibia hisia. Aidha atakuletea habari mbaya, habari ya masengenyo, yani ya masengenyo, anataka kuchafua hisia zako. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu na kuomba na kukataa. Alafu ndoto nyingine ni pale Unaota ukila na watu wengi, uko katikati ya watu wengi, unaona mnakula, unakula na wao, moods ni nzuri, unafurahi. Basi ndoto hii Mungu anakuzungumzia, kuna habari njema inakuja, utapata habari njema, kuna kitu kikubwa, kuna mafanikio makubwa utaipata maishani na itakuletea mafanikio. Kwa hiyo ukiota katikati ya watu mnakula, kuna furaha, Mungu anakuzungumzia, kuna habari njema inakuja, utapata habari njema, kuna kitu kikubwa kitafanyika kwa maisha yako kizuri kitakacholeta furaha. Unaweza ukasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 7. Mhubiri 9 mstari wa 7 utapata hiyo hapo. Alafu ndoto nyingine, ukiota unamkula ama unakula samaki aliyepikwa vizuri, aliyechomwa, aliyookwa kwenye moto, na unaona kabisa yule samaki ni mtamu, samaki amepikwa, amechomwa vizuri, sio wa kukaanga, amechomwa kwenye moto na ni mtamu. Basi hii inakuonesha unaenda kupata mwelekeo wa kiungu, divine direction. Kuna mwelekeo utaupata maishani wa kiungu, na pia inaonesha utapata instruction, utapata maagizo. Kuna maagizo ya kiungu utakayoipata na itafungua mawazo yako, itafungua jinsi unavyofikiria. Ukisoma kitabu cha Luka 24 42 hadi 45, Luka 24 42 hadi 45, Yesu akawapa wanafunzi wake, akawamegea samaki aliyechomwa kwenye moto. Baada ya wao kula, fahamu zao zikafunguka, wakaweza kumwelewa. Sasa ukimla samaki aliyechomwa kwenye ndoto vizuri, spiced, yani ako na zile amepikwa vizuri, yani ametengenezwa vizuri, basi inakuonesha utapata mwelekeo, utapata divine instruction na maisha yako itakuwa sawa. Kwa hiyo usipuuze ndoto yako. Ndoto yako ni ya maana sana na Mungu akujalie. Hii ni sehemu ya pili, nitakuja na sehemu ya tatu na sehemu ya nne. Nafikiri hizo sehemu ndipo utajikuta zile ndoto unazoziota. Kwa hiyo elewa kwamba wakati wote Mungu anapokuzungumza nawe kupitia ndoto ya kula, sio zote mbaya. Hapana, sio ndoto zote mbaya, zingine ni ujumbe Mungu anakupa. Basi Mungu akubariki sana, Mungu akuinue. Nafanya hivi kwa sababu nahitaji upate elimu, upate kuelewa kile unachofunzwa. Ni vizuri kuzingatia, ni vizuri kufuata mafunzo, naye Mungu atakusaidia. Msingi wangu hapa na kutafsiria ndoto zako kwa mujibu wa neno la Mungu, na najua kwamba ndio maana nakupa maandiko hayo ili ukaweze kusoma, inaambatana na kile unachojifunza. Kwa hiyo usipuuze ndoto yako, ndoto yako ni ya maana sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kama ni mara yako ya kwanza umejiunga nami, kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kushare na hata kucomment, na Mungu wetu atakubariki. Basi barikiwe sana, tukutane katika kipindi kijacho. Huyu ni mchungaji wako Peter Shammah Njihia. Shalom, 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 na kuombea amani. Amen.